Ya, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, au sio? Ya, kwa kipindi kirefu sana wadau na mashabiki wa muziki wa Harmonize, Rayvanny wamekuwa wakiamini kama huenda Harmonize na Rayvanny ni watu ambao wana bifu la chini kwa chini, na hii imetokana na aina mbili tofauti tofauti, ila moja ni utimu ambao ulikuwepo wakati Harmonize amejitoa Wasafi. Kozi ilikuwa inaaminika Harmonize amejitoa Wasafi kutokana na tofauti zilizopo kati yake na Diamondplatnumz, na pia kwa crew nzima ya Wasafi iliaminika kama umegombana na Diamond ambaye ndio bosi, basi watu wote waliopo chini ya bosi basi watakuona wewe ni snitch, na hivi ndivyo ilivyoaminika kama Rayvanny na Harmonize wanabifu ya. Sasa ikiwa ni siku ingine tena tumeweza kuona Harmonize na Rayvanny wakijiita watoto wa baba mmoja, na hii ni baada ya Harmonize kuweka picha ya Rayvanny katika Insta story yake, na chini ya picha hiyo aliandika maneno yaliyosomeka hivi: "Big up #Chui, you another level and your music and performance." Na mwisho akamaliza #Chui, #watoto wa baba mmoja. Ya, sasa hii watoto wa baba mmoja kama ndo imekuwa na maana kubwa sana ya. Na mwisho story hiyo akaiweka naye Rayvanny katika Insta story yake, naye pia aliappreciate kama wao ni watoto wa baba mmoja. Ya, hii ikiwa ina maana kutokana na sehemu aliyokuwa ametokea. Kama utakumbuka Rayvanny ametokea WCB, Harmonize pia ametokea WCB baadaye ya kujitoa. Ya, japo before ilikuwa inaaminika wawili hao wana utofauti fulani fulani, vitu kama hivi hapo, lakini kwa Insta story hii ambayo ameweka Harmonize inaashiria wazi kabisa hawa watu hawana tofauti yoyote ile pale. Utakumbuka Harmonize naye ameshajitoa WCB, sasa yupo katika kupambana na mziki wapo. Amani inaendelea kutawala katika music. Ya, nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. So nikukumbushe tu usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi. Oh yeah.